Kaunti yetu ya Kiambu tuko na watu ambao wamesajiliwa kupiga kura watu 1,100,000. Kaunti ya Wajir, kaunti ya Garissa, kaunti ya Marsabit, kaunti ya Isiolo na kaunti ya Mandera, hizo kaunti tano ziko na watu 760 ambao wamejiandikisha kupiga kura. Ni kusema ya kwamba tuko karibu sana kuwapiga mara mbili. Mwaka uliopita kaunti yetu ya Kiambu tulipewa shilingi bilioni 9, 9 billion. Kaunti hizo tano, Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo na Marsabit, walipewa bilioni 45. Hapo kuna uhaki kweli? Kwenda na wa mugongo. Hakuna vile unaweza kuniambia ati sasa hiyo ati ni punda inafikia farasi vile tuliambiwa. Na mimi nilikuwa nategemea kwamba sababu sasa tuko na hii BBI na handshake ya kuleta watu pamoja, ati sasa sana sana mlengo wa Mheshimiwa Raila Odinga atasaidia sisi tuweze kuweka ile formula ambao itaondoa hiyo dhuluma ya watu wengine kuwa na 45 billion wakuwa 700,000 na wengine kuwa bilioni 9 wakuwa milioni 1. Lakini hiyo mswada ilipingwa na watu wa seneta 25. Kati ya hao 25, maseneta 18 walikuwa wa chama ya Raila Odinga na NASA. Maseneta 8 walikuwa wa Jubilee. So mimi nauliza maswali mawili. Kwanza hawa 18. Wewe rais wetu, mimi nilikuwa nimekuambia juu ya hiki kimutu. Kama kiko na wewe na vile yeye ako na nguvu, si angeambia watu yake 18 wafuate hiyo line ndio tuungane pamoja. Huyu mtu ni kama mtu ambaye anakimbiza baba yako akitafuta title. Raila ni title anataka anyang'anye rais wetu Uhuru Kenyatta title. Swali ya pili, hawa nane ambao ni wa Jubilee, Mheshimiwa Senator wa hapa ambaye ni wa hapa pia Kiharu, rafiki yangu Irungu Kang'ata, wakati ulipewa hii kazi, na unajua hii kazi wakati Kang'ata alipewa, si ati ilikuwa imekuja hivi hivi tu, ilinyang'anywa wengine. Ni kama vile Yesu alisulubiwa na nguo zake zikagawanywa kwa kupigiwa kura. Oire indo cia mundu mwambe mũtharaba-inĩ Kang'ata, lakini hasawa tu cirige kwĩtirĩkĩ tio kabi. Lakini sasa hiyo kiti Kang'ata ambayo wewe ulipewa wakati wa kufukuza Murkomen na Kihika ukapata kura, wakati wa kuondoa Kindiki kama spika ukapata kura, na ulikuwa umejigamba hapa sana. Sasa jisaidie, sababu sasa hii ni mambo ya watu ya Kiharu na Murang'a. Mimi nitakwambia kama vile mwizi, kama mwizi vile aliambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe jitoe kwa msalaba. Sasa wewe Kang'ata, kama unapendwa sana, kwa nini sasa umeshindwa kupitisha mswada ya kuleta mali kwa watu ya Murang'a? Na mimi nasema hivi, hata kuna kitu inaitwa mileage. Kuna mtu amepewa kitu huko juzi bunge, anaitwa Keynan. Amepewa kiti kubwa sana ambao sisi tumenyang'anywa. Keynan katika kila muhula wa bunge, kama hii ni bunge ya 12, anapewa mileage ya shilingi milioni 100 in 5 years. Mimi ati sisi kwetu ni karibu ni zero. Mheshimiwa huyu Ndindi anapewa sufuri, hakuna kitu anapata. Na unaona hii milima, hata kama sio distance, si milima hii kupanda ni kazi ngumu bwana. Si Ndindi uende uitishe mountain allowance, hata kama sio mileage allowance. Hii tondũ rĩrĩ, ũyũ ndarĩ andũ ake angĩthiĩ kuona. Na hii dhuluma imekuwa imezidi sana. Watu wa Northeastern, mtu anapewa 100 million ya mileage na ni pesa yenu, na sisi tukiongea ni baba njũru. Sasa tumesema hivi, afadhali tukufe kama tumesimama kuliko tuendelee kuishi kama tumepiga magoti. Kama sisi ni wakuawa, tuwawe mwaka huu. Haki yetu tutaitisha, pesa yenu tutawaitishia, na urafiki yetu Sisi wa eneo hili, kutoka hapa kwenda mbele, it will be based on how you treat us on matters of resource sharing. Usituambie ati sisi tulikuwa mbele. Wewe Ndindi, wakati hata Jomo Kenyatta alikufa, hukuwa amezaliwa, hata babako na mamako hawakuwa wamefanya mkutano ya kudiscuss kama utakuwa. Na sasa wewe ati ulipe dhambi ya wakati wa Jomo Kenyatta. Ushenzi gani hii sasa? Tutaitisha haki yetu. Na hatuko hapa kwa sababu ya kuomba, na hatuko hapa kulipa deni gani ya zamani. Mimi kama niko na deni ya sasa, nilipe ya sasa. Nisiambiwe bora ya Kibaki, sijui ya Jomo, ya Moi, ya nini. Rekei twĩrane ũhoro wa ma.